Ijumaa nyingine njema na ya baraka ambayo Bwana ametupa tena kuiona. Ni wengi walilala jana hawakuamka leo. Ni wengi waliamka asubuhi hawajafika jioni leo. Ikiwa nimefika muda huu ni jambo la kumbariki Mungu. Bwana anatupa nafasi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikiendelea kuomba wakati tunaanza maombi yetu haya, namwambia Yesu usiniache. Amen. Mwambie Bwana nisikose mbingu, nisikose unyakuo. Mungu wangu akusaidie. Pambana usikose mbingu. Pambana jina lako liwemo kwenye kitabu cha uzima. Kusali kwako, kuomba kwako, kuimba kwako sio kawa bure. Kwa nikilia hapa nikimwambia Yesu anisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Nisikose mbingu. Nisikose unyakuo. Nisikose ule unyakuo. Nimemwambia Yesu nisaidie nisikose unyakuo. Jina la Yesu libarikiwe. Na wewe nakuomba mtoto wa Mungu, katika maombi mengi unayoyaomba kwenye maisha yako, omba usikose mbingu. Ikiwa Yesu atarudi leo au kesho, basi wewe miongoni mwa wale watakaonyakuliwa. Nimemwambia Yesu nisiwahubiri wengine, nisiongoze wengine, mimi nikakataliwa. Mungu anisaidie. Mungu akusaidie. Pambana nyakati hizi za mwisho. Pambana kwa roho yako. Alisema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Vinyonge havitaingia mbinguni. Pambana katika mazingira yako yoyote, usikose mbingu. Ni wenye nguvu tu, wale ambao ni ving'ang'anizi, ambao mvua haiwezi kuwazuia kumwona Mungu. Iwe ni wakati wa baridi, iwe ni jua, iwe ni njaa au shibe, isikufanye ukosane na Mungu wako. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Kwa hiyo turudi tena, tulianza somo letu Jumatano linalosema fahamu sehemu nne apandwapo mwamini. Na tulianza sehemu ya kwanza tukasema utapandwa palipo na magugu kama mwamini. Na tukawa na andiko letu Mathayo 14 mpaka ile 29 na 34 na 39. Akazungumza habari ya mpanzi aliyepanda mbegu njema katikati ya magugu. Na Yesu akasema lile konde hilo ni ulimwengu, na akasema yale magugu ni wana wa Ibilisi, na akasema ile mbegu njema ni wana wa ufalme. Kwa hiyo tukasema tumepandwa katikati ya magugu. Manake kama Mkristo lazima ufahamu kwenye moyo wako kwamba ulipookoka kwenye dunia hii, na Waebrania anasema shetani ni mungu wa dunia hii. Kwa kama mungu wa dunia hii anao wafuasi wake wengi ambao kazi yao na Yesu. Na tukasoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16, anasema mimi nawatuma kama kondoo katikati ya nini? Ya mbwa mwitu. Nani anatutuma? Yesu. Maana yake mimi ninawapanda kama mbegu njema katikati ya magugu. Na ndio maana unashangaa katika mtaa uliopo, unaweza kaa mtaa una watu 10,000 lakini walokole wako wawili. Sasa fikiri watu 10,000 au 5,000 alafu walokole wa kweli, maana sema mlokole ni yule Mkristo. Siku hizi kila mtu anajiita nimeokoka, lakini ukiangalia matendo yake na alivyo hailingani kwamba ameokoka, ingawa anasema Bwana asifiwe. Sasa wale watu wa kweli wa Kristo unakuta miongoni mwa watu 1,000 yuko mmoja au hamna kabisa. Sasa wewe katika watu 1,000 umepandwa wewe, kumbuka wale wote ni mbwa mwitu, wamewekwa pale ili kumla kondoo mmoja. Sasa akatupa hekima ya namna ya kuishi, akasema ili uwe salama, iweni wajanja kama nyoka Iweni na busara. Amen. Amen. Na akasema wapole kama ua. Kumbuka kondoo hali nyama, anayekula nyama ni mbwa. Kwa kondoo hamtafuti mbwa mwitu, bali ni mbwa mwitu mtafuta nani? Kondoo. Sasa akasema na yeye anasema nimewapanda katikati ya hao mbwa mwitu. Lakini unawezeje kusurvive miongoni mwa watu ambao wanatafuta kuitafuta roho yako? Sasa ukifahamu utakuwa, nikasema anapozungumzia nyoka, kwani ni nyoka kwenye Biblia anazungumza ni nyoka, si ndio? Lakini nyoka kama nyoka wa kawaida tunaowaona hawa, ukikaa ukatafuta busara za nyoka, kwa nini Mungu aseme nyoka? Kwa nini aseme kama simba, kama tembo, mnyama mkubwa? Amen. Anazungumzia nyoka. Nyoka ana sifa, ana busara za nyoka ni zipi? Tangia mwanzo Mungu aliposema nimeweka uadui wewe nyoka kati yako na mwanadamu, utamponda, atakupiga. Nyoka alielewa kwamba alilaaniwa toka kule. Kwa hiyo anajua na uadui na nani? Sasa anaishia mwanadamu. Wangekuwa wameisha duniani. Sasa nani ambaye anaweza kuona nyoka hapa akamwacha aende? Lazima afe, umuue. Kwa wanajua, kwa wanatembea kijua mimi nikikuta mwanadamu nakufa. Kwa aidha ni mng'ate au aniue. Kwa ni mwangalifu ukipita namna ya kufanya mashambulizi yake. Sasa anasema tafuta ile busara. Fahamu kwamba umewekwa. Yesu akasema duniani iko ziki, jipeni moyo, mimi ufanye nini? Na Yesu akasema mimi siwaombi watoe duniani, bali uwalinde. Unaweza kuona? Sasa ukishakuwa jua hilo, ukiingia kwenye daladala, fahamu wewe ni kondoo katikati ya nini? Ya mbwa mwitu. Ukiishi namna hiyo utakuwa na busara namna ya kuenenda na watu. Sababu wewe sio wa dunia hii, wewe sio ulimwengu huu. Ukishalielewa hilo, hata ni wachache wanaoelewa hilo. Nataka afanane na watu wa dunia hii. Amesema nyinyi si watu wa dunia hii, wewe sio wa hapa. Kwa anayefahamu ameenda kwa nyumba ya jirani, hawezi kulala pale akajiachia. Amen. Hata kula kwake hawezi kaa akajiachia, anakula kwa tahadhari. Amen. Kwa sababu anajua hapa sio kwa, hata kama hajashiba hawezi kudai ongeza kingine, kwani hapa sio kwao. Sasa hii dunia tuliyopo ni ya huyu muovu, na sisi tumepandwa hapa, hajatutoa. Kwa usitegemee utaishi dunia nyingine. Kila unakokwenda utaishi na watu, na hao watu wao ni mbwa mwitu na wewe ni kondoo. Bwana asifiwe sana. Kwa jana tuliangalia sana Jumatano, na leo sasa nataka tuende mbele kidogo pia. Jambo la pili, tunasema kuna mambo manne ambayo tumepandwa. Sasa leo tutaangalia jambo la pili, tutapandwa katikati ya miti mingine. Jambo la pili ambalo leo tutaanza nalo na tutaliangalia kwamba wewe kama muamini tutapandwa au utapandwa au nitapandwa katikati ya miti mingine. Kwa hiyo lazima ulijue kwamba mama mchungaji utapandwa katikati ya miti mingine. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja afahamu kwanza umepandwa katikati ya magugu, lakini pia utapandwa katikati ya miti mingine. Na kwa kuwa umepandwa, Mungu anataka aone matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tufungue kitabu chetu cha Luka 13:6 mpaka 9, alafu nitakwenda kuomba sasa tuanze somo letu la siku ya leo. Fungua kitabu cha Luka sura 13, Luka sura 13 mstari wa 6 na wa 9. Nitasoma alafu nataka tuombe alafu tuanze somo letu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu wa neema na Mungu wa baraka zote. Wewe ambaye umetupa neema na afya kukutana leo tena. Umesema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, mkionyana na kukumbushana kwa kadiri siku ya kurudi kwa Bwana ilivyokuwa karibu. Ndio maana tuko hapa Bwana ili kuonyana, kufundishana, kutiana moyo ya kwamba siku ya kurudi kwa Kristo ipo karibu. Lakini Mungu, angalia neno la leo ambalo nalileta kwa mtoto wako ambao umewachagua. Roho Mtakatifu, nena kaseme nasi. Tupe neema ya kukua, tupe neema ya kuongezeka, tupe hatua nyingine ya kiroho.
Tukujue wewe kwa kina, tukujue wewe kwa mapana, kwa marefu, kwa kimo. Tukujue Bwana wa majeshi na nguvu zako na uweza wako. Roho wa hekima na maarifa, karibu tufundishe katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kitabu cha Luka sura ya 13 mpaka 19 mpaka 9, 6 mpaka 9. Anasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Mtu mmoja alikuwa na mtini ambao umepandwa katika shamba lake la nini? La mizabibu. Kumbe ili shamba ilikuwa ni shamba la nini? La mizabibu. Lakini yeye bwana shamba au mwenye shamba akatamani, akaona vema aupande na mtini. Kwa akauchukua mtini akaupanda katika shamba la nini? La mizabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika shamba la mizabibu akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Cha ajabu, alipokuwa akienda kutafuta mizabibu anapata, lakini mtini huu aliochukua akauweka kwenye udongo mzuri akaupanda pale. Sasa anapokuja kutafuta matunda anasema sifanye nini? Hakupata. Hakupata. Wakati alitarajia kwa nini? Kupata, kwa sababu ameonyeshea, kwa sababu amewekea mbolea na umestawi. Halo, Bwana asifiwe. Twende sasa. Akamwambia mtunza shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini, juu ya mti huu, nisipate kitu. Ukate. Mbona hata nchi unaharibu? Miaka mitatu, kila mwaka anakuja kutafuta matunda, siyaoni. Toka nimempanda, toka nilipomuokoa, toka alipookoka, toka alipokuja hapa kanisani amefundishwa. Huyu mtunza shamba amekuwa mwaminifu kumwagilia, kama ambavyo ni waaminifu kufundisha kweli neno la Mungu. Umeishikia neno kupitia YouTube, umesikia neno kupitia mhubiri, kupitia manabii na watu mbalimbali. Mungu ameendelea kuachia neno la kweli ili akimwagilia. Sasa anakuja bwana shamba aliyekuokoa, maana umepandwa, sio ukae kwa hasara. Mungu anataka faida. Amekuokoa, sio ukae tu. Kama umekuwa hauna kazi, ulikuwa unaokoka leo alafu kesho unakufa. Kama Mungu amekuacha bado uko hai baada ya kuokoka, ujue anataka nini? Matunda. Anajua amekupanda kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, anaelewa. Amen. Anajua mahali ulipo ni watu ambao umezungukwa na watu wasiomjua Mungu, anajua. Halo? Lakini bado anakuja, anataka nini? Matunda katika mti. Anasema miaka mitatu mizima, kila mwaka nakuja sipati matunda. Akasema ukate, maana hata sasa nchi unafanya nini? Unaharibu ardhi. Unaharibu ardhi. Mungu asifiwe. Mungu atukuzwe. Mungu wetu atukuzwe. Mungu wetu Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie na samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, leo usipozaa ndipo ukate. Bwana shamba aliposikia bosi wake anaagiza kukata, bado yule alikuwa na huruma, akasema, Bwana usiukate, mtazame mama huyu, Labda tuongeze na maombi mengine, aendelee kusikiza neno. Kumbe Mungu anataka kila unapojifunza jambo fulani, anataka aone mabadiliko. Ndio maana nilifundisha Katavi nikasema wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Yaani Mungu anataka unapookoka aone mabadiliko. Watu waseme hakika mama fulani amebadilika, waseme hakika dada fulani ameokoka. Nini? Mume wako aseme hakika mke wangu sasa ameokoka. Nini? Anataka aone mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anapokuja na kukuokoa, ilikuwa ufe lakini akakuokoa, amekuleta kanisani, umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, umebatizwa, unafundishwa neno, anataka aone matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafadhali, hebu angalia mfano huu. Mtu huyu alikuwa na shamba la mizabibu tu, lakini akajisikia moyoni mwake apande na mti mmoja wa tini katikati ya shamba lake. Alikuwa na mizabibu ambayo ilikuwa inampa, anajivunia. Akaona hapana, kwani ongeza na mtini niweke humu katika shamba lake. Matokeo yake ni kwamba ule mtini ukagoma kuzaa. Mti ukafanya nini? Ukagoma kuzaa. Baadaye akataka ukate. Kama ambavyo leo kuna watu mmegoma kuzaa, mmegoma kubadilika, hautaki, umebaki na wokovu wako ulikuwa nimeokoka, lakini umekataa kubadilika. Kuna watu wamekataa kubadilika, pamoja na kuhubiriwa injili ya utakatifu, pamoja na kuhubiriwa injili ya kweli, lakini amebaki na dini yake na misimamo ya dini yake, amebaki na misimamo ya kwake, yuko vile vile, hataki kubadilika. Ndugu yangu, shoka limewekwa shinani. Akasema ukate. Akasema ukate, kwa sababu hata nchi unaharibu. Mti ukagoma kuzaa, badala yake akasema aukate. Akitufananisha sisi, upo wakati utapandwa katikati ya jamii nyingine ya watu. Anakuchukua hapa, anakupeleka Tanga, asilimia kubwa, si ndio? Alafu umefika pale, amekuchukua na kule, na wale ni watu wake. Halo, sasa amekuweka wewe, amekupanda katikati ya watu wengine ambao hawamjui Kristo. Amekupanda katikati ya wafanyabiashara ambao wanaamini nguvu za giza ndio wafanya biashara. Amekupeleka pale, amekupanda. Amekupeleka kwenye chuo katikati ya watu ambao hawaamini Mungu. Wewe umefaulu toka kijijini, umefaulu toka mjini, amekupeleka wilaya nyingine, amekupeleka mkoa mwingine, amekupeleka nchi nyingine. Hapo amekupanda. Anachotaka matunda. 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 Pale ulipopelekwa jamii ya watu wengine, na Mungu anatarajia uzae matunda yale yale ya wokovu wako uliopokea mwanzo. Anataka uzae matunda ya wokovu wako, maana umepelekwa. Ukiona umehama toka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, kijiji kimoja toka kijiji kingine, mkoa mmoja toka mkoa mwingine, umepelekwa ukazae Mzalie matunda kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Luka. Tuangalie Luka 3. Luka sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Luka sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Anasema, basi toeni matunda yapasanayo na toba, wala msiwaze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa wapi? Sasa anazungumza, basi toeni matunda yapasayo toba. Wewe usiwaze kusema mimi leo, sisi ni wazao wa Ibrahimu. Anasema sikiliza, hata katika mawe haya Bwana atamuinulia watu wamtukuze yeye. Wewe ukikataa kuzaa matunda, atamwokoa yule unasema ni mchawi ambaye umemkataa, unasema ni kahaba, unasema ni jambazi, unasema ni gaidi. Maana wao walipoambiwa wamekataa, Bwana atainua mawe yamzalie Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa nikisoma ujumbe, watu wengi mioyoni mwao wanasema tunaye baba, tumeokoka. Lakini Mungu anawaambia katika mawe haya Mungu aweza kuwainulia Ibrahimu watoto. Mungu ana uwezo. Kama amekupanda mahali na umekataa kumzalia matunda, Mungu ana uwezo wa kuyafanya mawe yakamzalia matunda, mawe yakamwimbia, mawe yakahubiri, mawe yakatoa. Ana uwezo. Jitafakari. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye shina kwa ajili ya kukata. Kama ambavyo tumesoma, anasema mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hauzai. Yule mwenye shamba ameendelea kuomba, basi mwaka huu nitajaribu kuweka nipalilie, lao ukizaa uache, usipozaa ukate. Maanake maamuzi anayo Mungu. Hajakuokoa ukae tu. Una miaka mingapi kwa Yesu? Umeokoka lini? Na mpaka sasa umemzalia Mungu nini? Nini ambacho utapeleka mbele za Mungu kwamba amekulinda mwaka yote, unalala Januari mpaka Disemba, Mungu anakutetea. Watu wanatembea na magari wanakufa, wanatoka salama. Wanapanda ndege wanakufa, wanatoka salama. Wanapanda meli, wanapanda vyovyote vile, wanatembea, wanaishi. Imepita korona, wao uko salama. Kwa nini Mungu amekuacha hai? Ni ujumbe wa onyo kwako. Shina, shoka, anasema limekwisha kuwekwa wapi? Shinani. Anasema tawi lisilozaa ukatwa. Tena sio kwenda mbinguni, likatupwa wapi? Motoni. Sio mbinguni. Ikiwa mzalie Mungu matunda utakatwa, hautaenda mbinguni. Ni jehanamu, kwa sababu umekataa kumzalia Mungu matunda. Hii ni jambo ambalo linawaathiri waumini wengi pale wanapohama na kwenda ugenini. Limewaathiri waumini wengi sana. Hajui kwamba yeye anaweza kapandwa popote. Wengi wameathirika kwamba kanisa hili Mungu huko nimefika hakuna Mungu, watu hawamjui Mungu. Wewe mwenye Mungu, Mungu amekupeleka hapo ili wamjue huyo Mungu.
Walitoka majumbani mwao wakiwa na Mungu. Alipofika sekondari, alipofika chuo kikuu, akamwacha Mungu. Alitoka chuo na Mungu. Alipoanza kwenda kazini, akaajiriwa na serikali au na kampuni, akaanza kupata mshahara mkubwa, amesahau ibada. Alipopandishwa cheo, kumbe umepanda cheo ili pale unapokwenda ukamzalia Mungu matunda na cheo ulichonacho. Alipopandishwa cheo, amesahau tena ibada, amesahau tena kuomba, anapata fedha nyingi, amesahau yote. Alipokuwa na biashara ndogo, ameongezewa biashara kubwa, sasa anasafiri kwenda nchi za nje. Kumbe hajui huko Mungu amekupa. Yaani kila fursa Mungu aliyokupa, kila eneo la maisha yako ulilopo, Mungu amekuweka hapo ili uzalie nini? Matunda. Kutokana na cheo chako na heshima yako na umaskini wako, kila eneo uliloko, Mungu anataka katika eneo uliloko, katika nchi uliyoko, katika mahali uliopo, bado umzalie Bwana matunda. Tumesikia nchi za Uarabuni hakuna makanisa, lakini bado Mungu ana watu wake. Hawasomi Biblia hivi. Mungu sio hata kwenye simu, wengine wanakatiana vipande, anasoma leo hiki, yuko chini ya ardhi anasoma, enda bahari anasoma, porini anasoma, na watu wanaokoka, na watu wanahubiriwa injili huko huko. Wengine wanakatwa vichwa, wanaenda mbinguni, wengine wanabaki, wanaendelea kuhubiri. Pamoja na kwamba hakuna nchi ambako hata Korea Kaskazini ambako hawaamini Mungu, bado Mungu ana watu wake. Halo. Hata kuna nchi ambazo kabisa wanaukataa Ukristo, hawataki Mungu, bado Mungu anaokoa na ana watu wake na wanamtolea Mungu matunda. Wewe ulioko nchi za Afrika, wewe ulioko ambao kuna uhuru wa kuabudu, unaweza kwenda popote ukahubiri Injili, hawataki. Vipi? Anasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Tuna uhuru mkubwa, unaweza kwenda mahali popote ukahubiri Injili. Kuna nchi ambayo hata kusema Yesu anaokoa hawataki. Watu wanafanya Injili kwa mazingira magumu, wanaishi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ni busara inawasaidia. Kama mahali ulipo waruhusu kuomba, hata sokoni unaweza ukaomba, unaweza ukashuka daladala unaenda Bunju, ukashukia Tegeta, ukaanza kutembea unaomba, maana uko bize kazini. Yani kila mahali umekaa kwenye gari yako, kwenye daladala, ukasoma Biblia, ukahubiri, ukaomba, ukafanya chochote. Hakuna sehemu itakuzuia kumtumikia Mungu, maana maombi ni ya moyoni. Hauna sababu kama nimeshinda kuomba, maana kazi imekuwa nyingi. Hata kama umezaa watoto, unaweza ukawa unafua huku unaomba. Haleluya. Ukaenda sokoni ukaomba, ukamhubiria hata mwenye nyumba, hata yule mpangaji wako, vyovyote vile, kila sehemu Mungu anatuagiza tumzalie matunda. Mungu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wengi wameathirika sana pale wanapohama na kwenda ugenini. Mfano labda kwenda mkoa mwingine, na kwa sababu kule hakuna wapendwa wa namna yake, basi anaamua kuwa vuguvugu na amzalie Mungu matunda yote. Anapohamishwa na kwenda mkoa mwingine au wilaya nyingine au nchi nyingine ambapo hakuna watu wa namna yake. Ni kweli kabisa, umeishikia injili ya utakatifu na umeenda mama, kwa hiyo injili haipo, na wewe ndio Mungu amekupanda kwenye nchi, kama nchi nzima ni wewe, anataka kupitia wewe umzalie nini? Matunda. Uwe taifa kubwa, ujitoe dhabihu, uifundishe kweli. Maana hawana upendo, wewe una upendo. Umefika kanisa, Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi kama unanielewa, mtoto wa Mungu ulioko unanisikiliza. Na sasa kwa sababu kule hakuna wapendwa kama wewe, hamna Mungu matunda. Kwa sababu kule hawako Wakristo. Hakuna sababu, mpendwa, nazungumza na wewe. Hakuna sababu ya kufanya wewe usimtumikie Mungu. Hakuna sababu ya kufanya wewe usimzalie Mungu matunda. Kanisa la kwanza lilikuwa na wakati mgumu sana. Kanisa lilipoanza kusoma historia, kuna wakati fulani mfalme fulani katika miaka hiyo ya kale alikuwa akikamata Wakristo na akiandaa uwanja wa mpira na watu wanatoa fedha, na kuna simba na chui ambao hawajala mwezi mzima, alafu Wakristo wanaachiliwa mle, alafu watu wanaliwa, alafu watu wanashangilia. Lakini watu walikuwa waking'ang'ania kwenda kuingia kwenye uwanja ambako simba anaachiliwa. Na cha ajabu ni kwamba watu wale walikuwa wanakaa kule walikuwa wanashangaa huku watu wanagombania waende wao wakafe kwa ajili ya Kristo. Na alikuwa akifa mmoja jukwaani wanaokoka 10. Maana anayekufa anasikia furaha na kufa kwa sababu ya Kristo. Alikuwa akifa mmoja, watu kutoka jukwaani wanaguswa na ule ujasiri wa Mkristo, wanaokumi mpaka mfalme aliacha kuua, maana yeye alitaka wamalize Wakristo, lakini badala yake wale walimpenda Mungu Yesu, walikuwa wanafurahia kuteswa kwa sababu ya Kristo. Biblia inasema, historia inasema walikuwa wakifa mmoja wanaokoka 10 au 20, kwani kwa sababu ya ujasiri waliokuwa nao wa kubaki na Yesu wao. Piga Yesu makofi, haleluya. Leo kanisa la sasa, kanisa la sasa, Yesu yupo karibu kurudi. Tutasimama katika hukumu moja na kina Paulo, wakina Bartolomayo waliochuna ngozi, mke na watoto wake wawili wanakunywa damu ya baba yao wakati wanachuna ngozi, na wanamwambia baba, usimkane Yesu. Anachunwa ngozi wakati yuko hai, na damu inakingwa, watoto wake na mke wake wananyweshwa mpaka anakufa na wake zake wanakufa. Anasema Yesu ni Bwana, anasema Yesu ni Mwokozi, hakuna kama wewe. Bado walibaki. Tutasimama mbele ya hawa, tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Tutasimama mbele ya watakatifu hawa, tutasimama mbele yao. Ikiwa andiko linasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, mbona wewe jaribu dogo tu umepanga kwa watu wadogo tu, watu wamemwacha Mungu kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya mshahara, kwa sababu ya elimu, wameacha utu wao, wamemwacha Kristo, wakauza utu wao ili apate elimu na degree, ili apandishwe cheo kazini. Wameuza utu wao, wokovu ulio wa thamani kuliko chochote. Akasema kuna faida gani ukapata vitu vyote duniani ukapata hasara nafsi yako? Watu hawaoni uchungu wa maisha, hawaoni thamani ya wokovu walionao. Ndugu yangu unanitazama, mtoto wa Mungu ulioko mahali hapa, Yesu anakupenda. Ona thamani ya wokovu wa Kristo ulio ndani yako. Haijalishi mazingira unayopitia, Mungu anakutaka umzalie yeye matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaangalia Mathayo sura ya 7. Bado naongea kwa habari ya kukatwa. Mathayo sura ya 7 mstari wa 16 na 20. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 16 na 20. Biblia inasema hivi: mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mtu mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema Hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Sikia, kila mti usiozaa matunda nzuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa. Ikiwa wewe ni mti mzuri, Mungu anatarajia watu wachume kutoka kwako matunda mema. Anaposema matunda ya Roho Mtakatifu ni upendo, ni amani, ni furaha, ni utu wema, ni fadhili, ni uaminifu, ni upole, ni kiasi. Anataka haya matunda ya Roho Mtakatifu watu wayachume kwako. Wao uliookoka ni mti, lazima uzae matunda mazuri. Anasema mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya, na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Sasa kama wewe ni mti mzuri, watu wanataka wachume matunda mazuri kwako. Ndio maana matunda ya Roho ni haya. Matunda ya Roho, watu wanataka wachume upendo. Kama umefika mahali wamekuta hapana upendo, watu wakikuona tu wewe wauone upendo, waone tunda la upendo. Watu wakifika mahali hapana amani, ukifika wewe mtoto wa Mungu, watu waione hiyo amani kwenye huo mtaa, kwenye hicho kijiji, kwenye hiyo eneo. Watu ambao hawana utu wema, onesha wema wako. Watu ambao sio wavumilivu, onesha uvumilivu wako. Watu ambao hawana kiasi, watu ambao hawana upole, haya matunda yamewekwa yachumwe kwa Mkristo. Ndio maana anasema mti mzuri huzaa matunda mazuri. Anataka aone matunda kwenye wokovu wako. Watoto wako wataka wachume matunda mazuri kwako, mme wako, mke wako, wafanyakazi wenzio. Maana wafanyakazi wawe kama mti mzuri ambao umepandwa hapo katikati ya magugu. Mungu anataka basi watu wachume hayo matunda ya wokovu wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni ofisi ambao hawasalimiani, wananuniana, ukifika wewe wakute hiyo furaha. Alipoingia tu fulani kwenye hiyo ofisi, ofisi imebadilika. Sasa watu wanapendana, sasa watu wanajaliana, sasa watu wanaonyesha binadamu. Palikuwa hapana, palikuwa ni giza. Wewe ni nuru, onyesha nuru yako kwa watu. Mahali ambapo walikuwa hawalali, wao ukikaa hapo, sasa mji waanze kulala, maana ulipo umekuwa mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema mti mbaya huzaa matunda mabaya na mti mzuri huzaa matunda mazuri. Anasema mtawatambua kwa matunda yao, sio kwa maneno, sio kwa mavazi. Matunda yatakutambulisha. Mama, matunda yatakutambulisha kama wewe ni wa nani. Wewe ni mti mzuri wa matunda toka mdomoni mwako. Ndio maana anazungumza kwenye Wakolosai, walisome kidogo pale Wakolosai sura ya 4. Wakolosai sura ya 4, sikiliza tuone matunda ambayo watu wanataka wayale kwako. Wakolosai 4 na mstari ule wa 6 anasema hivi: maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila. Kumbe maneno ya Mkristo lazima yawe na neema siku zote, na mjue jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Sasa wengi maneno yao hayana neema, anaongea chochote, anazungumza chochote, hata kwenye simu, hata simu yako unapoongea na watu, maneno yako yawe na neema. Nyumbani kwako unapoongea, watu wanapita nje, wanataka wasikie maneno yenye kuwajenga. Unapoongea na rafiki yako njiani, au umekaa kwenye basi au daladala au treni au kwenye ndege, yule aliye nyuma yako anaposikiliza maneno yenu yawe na neema, maana ndani yako una matunda mazuri. Watu wanahitaji hayo maneno ili wale wavutwe na ile pendo lenu. Wanasema maneno yenu, maneno yako yawe na. Mungu wetu asifiwe.
Asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Piga Yesu makofi. Efeso 4:29. Efeso 4:29. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili wape neema wasikiao. Narudia tena, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, kwa sababu wewe ni mti mzuri. Watu wanatakiwa wasikie maneno mazuri kutoka kwako. Watu wanatakiwa wasikie maneno mazuri, maneno yenye neema, yenye kujenga kutoka kwenye kinywa chako. Na nikawaangalia wanajiita walokole, ona anapoongea na watoto wake, mtoto akikosea, angalia maneno anayoyatamka wakati amekasirika. Anasema neno lolote lililo ovu, wakati umefurahi, wakati umekasirika, wakati unafanya vyovyote, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali lililo jema la kuwafaa wanaohitaji. Kwa sababu wewe ni mti mzuri, umepandwa hapo uwafundishe watu wachume matunda mazuri. Piga Yesu makofi kama unanisikiliza, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atukuzwe. Mungu wetu atukuzwe. Ninaongea na mtu hapa. Ninaongea na mtu hapa. Sio na neno la Bwana nasema, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Haijalishi umekasirika, haijalishi umefurahi, haijalishi uko peke yako au mko wawili. Unapoongea na simu, unapoongea na mume wako au mke wako, unapoongea na watoto wako au rafiki yako, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, kwa sababu wewe ni mti mzuri. Watu wataka wachume matunda, watakutambua kwa matunda yako, kwamba huu ni mchungwa, hii hapa ni limao. Ingawa yote inafanana, ukikaa unajua hili hapa ni limao, hii ni ndimu, hili hapa ni chungwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Na kama ni chungwa lililokomaa, na kama ni embe lililo nini? Maana Mkristo mchanga akitukana tu ndo ameokoka, yeye ni embe ambalo halifanya nini? Haijafanya nini? Haijakomaa. Ni chachu. Ni yeye kwa lakini nini? Kwa hiyo mtu mchanga anakukosea kwingi, maana yeye ni embe bado linakuwa, linarutubishwa, likomae, lifae kwa kuliwa. Sasa wewe Mkristo umeokoka na miezi 6, una mwaka mmoja, bado una ni chachu. Una miaka 5 bado ni chachu. Maneno yako hayana neema. Una miaka 10, una miaka 30, 40, nimeoka zamani, mbona maisha yako ni chachu? Mbona bado ni embe ambalo ni chachu? Na unasema una miaka 10 kwa Yesu, una miaka 30, una miaka 40, mbona hatuoni matunda kwenye wokovu wako? Mbona hatuoni matunda kwenye wokovu wako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atukuzwe. Mungu wetu asifiwe. Mwingine amesafiri nje ya nchi, mbali sana watu wenye imani ya Kristo, kwa sababu yupo kule anasema mimi nipo peke yangu, siwezi kufanya lolote la Kristo. Wengine huko nje ya nchi, unaweza ukatolewa hapo ukapelekwa Amerika, ukapelekwa Ulaya, ukapelekwa Asia, ukapeleka Mashariki ya Kati. Huko hakuna watu wengi wameacha Mungu, watu wanaishi maisha, lakini umeenda na Mungu anasema hapa hapana Mkristo mwenye imani moja nami, basi wanaacha wokovu. Amesahau ya kwamba utadaiwa. Umepandwa kama kondoo, na pamoja na hayo magumu, Mungu anataka watu wa mji ule wamjue Mungu kupitia wewe. Mpigie Yesu makofi. Haijalishi umeenda nchi gani, Na hiyo nchi hakuna Yesu kabisa. Wewe kwa sababu unaye Yesu, watu wamuone Yesu wako, watu wamuone Yesu wako. Hata ukifa waseme hakika alikuweko mtu mmoja alifika kwenye mji wetu, ameubadilisha huu mji. Itakuchukua gharama kubwa, lakini Mungu atajitwalia utukufu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapandwa hospitalini, ukajikuta umekaa hospitalini mwezi mmoja unaumwa, hujaenda pale bure. Mungu anataka uwasaidie walioko mle ndani. Haleluya. Unaweza kuwa uko jela, umepelekwa gerezani, ni mwaka, ni miezi 6, ni miezi mingapi, Mungu huko huko. Mungu anataka, kuna watu wake huko ambao ni wauaji, wasingesikia injili mtaani, wamewekwa sehemu moja, eti wanataka wataki, unakaa nao, wataisikia injili kupitia wewe. Aidha ni kwa wakimbizi, umeenda nchi nyingine, huko uliko wewe na ukimbizi wako, Mungu anataka watu wamjue Mungu katika hapo ulipo, kwa kila eneo uliowekwa na Mungu, kwa sehemu uliopo, bado umzalie Mungu matunda yapasayo toba katika jina la Yesu. Haleluya. Tuangalie Mathayo sura ya 3 mstari wa 10. Mathayo sura ya 3 mstari wa 10. Tunaongelea kwa habari ya kupandwa. Tumepandwa katika miti mingine. Umepandwa katika miti mingine. Mathayo 3:10. Anasema, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Sema kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa ukatupwa motoni. Kumbe kuna miti inazaa lakini sio matunda. Kila mti unaozaa matunda mazuri, lakini ukizaa matunda mabaya utakatwa. Utakatwa. Hebu tuangalie Yohana 15 pale. Yohana 15. Anasema hivi, kila tawi ndani yangu, kwa mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lisilozaa ulifanya nini? Huliondoa. Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno. Kwa anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, bali lizaalo ulifanya nini? Ulisafisha. Haleluya, haleluya, ili izidi kuzaa. Yaani mahali ulipo unakuwa mboni ya Mungu. Unapoanza kumzalia Mungu matunda kupitia uimbaji wako, kupitia kushuhudia, kupitia kusapoti Injili, ukatoa fedha zako kujenga makanisa, kufadhili Injili, kila unachokifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, unamzalia Mungu matunda. Sio watu watakuwa wahubiri, wataendeje wasipopelekwa? Wewe unaweza kuwa unawasapoti kuwapeleka, aidha kwa maombi au kwa sadaka zako, tayari umehubiri Injili. Oh, sio watu watakuwa wachungaji. Watu ukasapoti, unapofanya vile unamzalia Mungu matunda, utasafishwa. Haleluya. Mungu ulinde kitu cha thamani, utakuwa mboni ya jicho la Mungu. Hebu tuangalie Mithali. Tuangalie Mithali. Mungu linda kitu cha thamani. Napenda sana hii mstari ya Mithali sura ya 11 mstari wa 8 na Mithali 21:18. Napenda sana hii mstari sana. Ni ahadi ambayo Mungu nimeona akiniokoa na mambo mengi. Bwana sasa. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu atukuzwe. 11:8 anasema, mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala. Mwenye anayezaa, amen, anayemzalia Mungu matunda, anayemzalia Usiwe mwovu, usio kafa kabla ya wakati wako, sababu kuna mauti imetegwa, imeamuliwa, lakini Mungu anaangalia huyu mwanangu ambaye ameamuliwa mauti juu yake, ananisafisha, anaendelea matunda. Mwenye haki huondolewa katika dhiki na mtu mwovu huingia. Ndio maana anasema tauni haitakaribia, ijapokuja wataanguka 10,000 na 10,000, lakini wewe utabaki salama. Kwa nini? Kwa nini ubaki salama? Kwa sababu wewe unamzalia Mungu nini? Matunda. Hebu tuangalie Mithali 21:18. Sikia ile andiko, ni la ajabu sana. Tumishi wa Mungu, hii ni faida ya kumtumikia Mungu. Faida ya kumtumikia Mungu. 21:18. Sikia anachosema. Mtu asiye haki ni fidia ya wenye haki. Mtu asiye ni nini? Ni fidia ya nini? Mtu ambaye hana haki, mtu mwovu ambaye hamzalii Mungu matunda, ni fidia kwa ajili ya wenye haki. Kwa usiwashukie, nasema usiwashukie. Alo, wamewekwa kuwa fidia. Yoyote anayepambana injili yako, anapambana wokovu wako, wala usimchukie, maana amewekwa fidia. Ndio maana Kumbukumbu la Torati 7:15, sikia 7:15, Kumbukumbu la Torati, andiko hili limenijia hapa, hebu tulisome tuone. Kumbukumbu la Torati 7:15, tusikie anasemaje pale. 7:15, sikia mtoto wa Mungu, 7:15 anasema hivi. 7:15 anasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote ambayo unayajua ya Wamisri. Sikia, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao, maana wao wamewekwa kuwa fidia yako. Atayaondoa magonjwa, atayaondoa mabaya juu yako wewe unayemzalia Mungu matunda. Bwana ataondoa magonjwa katikati yako, yale ya Wamisri, ya Wafilisti ambao hawamchi Mungu, atayaondoa kwako, atayaweka, hatayatupa, atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Aliposema mpende, alijua yule anayekuchukia amewekwa kuwa fidia ya magonjwa yako, ya mabaya yako. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Hili ni neno la Bwana. Mungu hajawahi sema uongo. Bwana akisema ndio, hakuna wa kupinga. Bwana amezungumza, ahadi hii ni ya kwako, idai, isome, idai. Mtumikie Mungu mama, mtumikie Mungu kwa uaminifu. Usiangalie jirani yako wala rafiki yako, mbona fulani hafanyi. Kama ni ibada, hudhuria sana. Mtumikie Mungu kwa moyo wako wote. Mungu atakuokoa siku ya taabu. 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 Mtumikie Mungu kwa uaminifu. Mzalie Mungu matunda. Omba, toa, jiachilie kwa Bwana. Mungu atakuokoa siku ya taabu. Neno lake liweza. Mungu hajawahi jipiga, sio mimi. Anasema nitayaondoa mabaya, magonjwa katikati yako, nitayaweka juu ya wote wakuchukiao katika jina la Yesu. Bwana ondoe hiyo taabu juu yako. Bwana ondoe huo ugonjwa juu yako, ayaweke juu ya wale wakuchukiao. Sio mimi, ni andiko, nitayaweka juu ya wote wakuchukiao. Unayotakiwa wewe, usiangalie mwanadamu. Nani anakuhusu? Pambana kumpendeza Bwana. Bwana asifiwe sana. Pambana kumpendeza Bwana. Pambana kumtumikia Mungu. Tamani kufanya mapenzi ya Mungu wakati wote. Ulize mapenzi ya Mungu nini leo? Roho Mtakatifu, fanya mapenzi ya Roho Mtakatifu, atakuokoa siku ya mabaya. Hautakufa kabla wakati wako. Na hesabu ya siku zako zitatimia, kwa sababu una faida. Mungu anasema tawi lizaalo ulisafisha, ulilinda, ulipalilia ili izidi kuzaa. Haleluya. Ila tawi lisilozaa linakatwa.
Mzalie Mungu matunda. Ndugu, usifikiri hivyo. Bwana anakutaka uzae matunda sawa sawa, bila kuangalia ni wewe tu peke yako upo hapo. Anataka umzalie Mungu matunda ndani ya kanisa, bila kuangalia mko wangapi, bila kuangalia ni wangapi. Anataka umzalie Mungu matunda bila kuangalia hali yako wewe kama wewe. Wokovu ni wa kwako, sio wa kwetu. Kama kukesha, kesha wewe, omba wewe, toka wewe kashuhudie. Ushangae fulani haendi, kimekubaliana na praise, njoo peke yako uimbe. Ikiwa ni kwa mama, njoo peke yako kipindi cha mama, njoo uabudu, njoo uombe kanisa. Wewe fanya tu, fanya tu, mwache wa kulala lale. Yesu alisema mwenye haki azidi kuwa mwenye haki, mtakatifu azidi kujitakasa, na muovu azidi kunini? Maana anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake, sawasawa na ujira wake. Kila mmoja shika ulicho nacho, acha kumwangalia fulani hajafanya, fulani hatoi, fulani haombi, fulani hakeshi. Achana na hayo, shika ulicho nacho. Yuko Kristo anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na ujira wake. Muovu azidi kuwa muovu na mtakatifu azidi kujitakasa, zidi kujitakasa, zidi kujitakasa. Anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake na kazi yake. Hautalipwa kwa kazi ya mwingine, utalipwa sawasawa na kazi yako na matunda yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mmoja kwa kadiri yake afanye. Kama ni kuwashuhudia wengine habari njema, wewe fanya hivyo. Timiza wajibu wako. Usiangalie kundi au dhehebu au jamii nyingine ya waamini wanaokuzunguka. Kama ni kushuhudia, kama ni kufanya kutembelea wagonjwa, kama ni kusaidia yatima, fanya kwa sehemu yako, fanya kwa moyo, bila kuangalia kanisa au kundi la watu au waumini wengine. Usiangalie hao, fanya kazi Mungu aliyokupa, tumikia wito ulionao, bila kuangalia watu walio pembeni, kushoto, kulia. Fanya kwa moyo. Oh, yupo karibu kurudi. Tutaenda kupumzika kwa Baba, tapumzika milele na Bwana. Tumebaki na siku chache duniani za kuishi. Tumikie Mungu mama, tumikie Mungu baba kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Mtumikie Mungu, mtumikie Mungu, mtumikie Mungu. Anakuja kukulipa sawa sawa na kazi yako. Ikiwa ni wachungaji, fundisha kweli ya Mungu, ifundishe, ifundishe, utalipwa. Ikiwa ni mwimbaji, imba katika roho. Ikiwa ni mwombaji, omba katika roho. Kila mmoja kwa sehemu yake, fanya, utalipwa siku moja, usipozibia moyo, usipozibia moyo. Nisaidie Bwana. Wewe timiza wajibu wako hivyo hivyo tu. Bwana atakuona unazaa, kwa sababu, kwa maana kwa namna moja au nyingine hatuwezi kuyaepuka mazingira mapya, hatuwezi kuyaepuka mazingira mapya. Utatokea tu hauko hapo, uko sehemu ambayo hukutarajia kuwa, huwezi kuyaepuka. Ni ya familia. Tajikuta umeolewa kwenye familia hiyo, umeolewa na huyo mwanaume hukutarajia, ndio uko hapo. Mungu anakutaka umzalie matunda. Bwana asifiwe sana. Wala usilaumu kwa nini niko hapa.
Kwa nini nimeolewa kwenye familia hii? Kwa nini nipo kwenye mji huu? Hapana, Mungu amekuweka hapo kwa makusudi. Anataka umzalie matunda na matunda yako yapate kukaa, ambapo tutajikuta tupo sisi tu wenyewe. Tufanye nini basi? Kumbuka tu mtini ulio katikati ya mizeituni usiwe mlegevu. Kumbuka tu mtini ulio katikati ya mzabibu. Bwana amekupanda kama mtini katikati ya mzabibu, usiwe mlegevu. Amen. Neno la mwisho, mtumikie Yesu, mtumikie Mungu mama kwa moyo wako wote, mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote, mtumikie Mungu bila kugeuka nyuma, mtumikie Mungu mahali ulipo, usivunjike moyo. Kazi yako italipwa, kazi yako ina ijara, utalipwa, utalipwa, utalipwa. Usipozimia moyo utalipwa. Hakuna kazi ya hasara kwa Mungu. Kila kazi unayoifanya kwa Mungu ina thawabu. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Nakushukuru Mungu usiyekuwa na upendeleo. Nakushukuru Mungu wa huruma, mwingi wa rehema. Pamoja na kwamba yamkini hatukuzaa kama ilivyotakiwa kuzaa, bado umeomba mwaka mwingine, umetupa mwaka mwingine 2024. Yamkini hatukustahili kufika mwaka huu. Mungu, kwa huruma zako umetupanda tena tukuzalie matunda. Saidie kila mmoja, e Bwana. Saidie mimi Mungu, msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, tukuzalie matunda yapasayo toba, ili Mungu ujapo ukute tumefanya kile ulichotutuma kufanya duniani. Nipe kulitimiza kusudi ulioniitia duniani. Msaidie mchungaji, msaidie nabii, msaidie mtumishi kutimiza kusudi uliomwitia hapa duniani. Kwa jina la Yesu Kristo, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana, maana hupendi hata mmoja apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa jina kuu la Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba, amen.